Bismillahi rahmani rahim. Karibu katika darsa ya pili, mlango wa tano katika darsa ya pili katika kitabu ALQAAIDATUL MADANIYYAH Taalimu Lqiraati Lilmubtadiin. Ni mimi ndugu yako Abuu Hayfaa Al-fahadiy. Naam, leo tutajifunza shadda pamoja na kasrataini. Herufi ni shadda lakini inakuwa na kasrataini. Naam, amesema adarsu athani, darsa ya pili, ashaddatu maa alkasrataini, shadda pamoja na kasra mbili. Ashaddatu maa alkasrataini, shadda pamoja na kasra mbili. Yani kuna herufi yenye shadda lakini kwa chini yake kuwe na kasra mbili, kama mfano wa hizi herufi zinazoonekana hapa. Naam, mfano katika usomaji tutasoma abin, attin, athin, ajin, ahin, akhin, addin, adhin, arrin, azzin, assin, ashin, assin, adin, atin, adhin, a'in, aghin, affin, aqin, akin, allin, ammin, annin, ahin, awin, ayyin. Sasa tuangalie amthilatu ashaddati maa alkasrataini, mfano wa hili ambazo zimeleta shadda pamoja na kasra mbili. Mifano hii tutazame hapa. Naam, kama tulivyoona katika fatataini zenye shadda, ndio vile vile mifano inakuwa katika hizi kasrataini. Katika hali ya kuunganisha tunazisoma hizi tanwini, lakini katika hali ya kusimama hatuzisomi. Mimi nitasoma katika hali ya kuunganisha. Fajjin, maraddin, dhurrin, hadhin, uffin, raqin, sakkin, dhillin, ammin, sinnin, utuwin, khafiyin.